Hey, sasa kwenye video hii nataka kuongelea kwa nini nafanya hizi video. Hilo pia ni swali ambalo nimekuulizwa ya kuwa nafaidika vipi. Kitu ni kuwa ukweli ni kuwa sifaidiki na chochote kufanya hizi video. Hizi video nazifanya ni bure. Hizi video nazifanya kwa sababu ni kitu iko kwa akili yangu, ni kitu iko kwenye roho yangu na feel nifanye. Kwa sababu kitu kuhusu mimi ni napenda kuongea. Napenda kuongea sana na watu. Napenda discussion. So, lakini pale ninapoishi ninakosa watu kuongea nao. Kwa sababu naishi sehemu fulani ambayo hakuna maskani, hakuna mahali watu huenda wakakaa wakaanza zungumza. Kwa hivyo ni mahali watu wanaishi ni kuwa mtu anatoka na kazini, anatoka kazini anaenda zake nyumbani, akitoka nyumbani anachukua na familia yake, uende labda ni out, ni mall ama kitu kama hiyo, ni park, ni beach, kitu kama hiyo. Alafu yani ni kitu ni kila mtu na familia yake labda na marafiki zake kidogo, kwa hivyo hakuna mambo maskani. Alafu nyumbani pia mimi naishi mimi na bibi peke yetu. So na bibi pia yeye ni mtu reserved kidogo, ambayo si mwongeaji vile. Yeye anapenda keeping it to herself. Kwa hivyo vitu tunaongea ni vitu family things kidogo, basi naishia hapo. And sisemi kuwa ati ni kitu kibaya, ni vizuri kwa sababu hii ni karakta yangu na ile ni karakta yake. Kila mmoja na karakta zake tofauti na siwezi push yangu kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna kitu nafaidika kufanya hizi video. Lakini kuna kitu napenda kinachonifanya nifanye hizi video ni kuwa kwanza inafanya akili yangu inakuwa inafunguka, kwa sababu vitu vile nitaongea ni vitu lazima nivifanyie research ama utafiti, lazima nikuwe na information ama habari kuhusu kile kitu ninachokiongelea. Kwa hivyo inabidi time zingine niandike ma notes ama niandike points zile nataka kuongea, alafu time zingine labda niziweke kwa akili, nizijue kuzizungumza bila kuzisoma. Kwa hivyo yani inanifanya mimi nakuwa sharp. Kitu cha pili kinanipatia uwezo wa kukuwa mwongeaji mzuri. Labda nitakuwa nikisimama mbele ya watu ama nikikuwa mbele ya watu ndio naweza kuongea. Inanifanya nisikuwe shy. Kitu cha pili, ama kitu cha tatu ama kitu muhimu zaidi ni kuwa kinanipatia mimi invisible platform ama kinanipatia mimi uwezo wa kujiexpress, kuexpress kile kitu ninachotaka kukiongea ama kile kitu kinanikera kwa kichwa, na kwa sababu sina audience ama mimi kwa sababu si mwanasiasa, si mwalimu, si profesa ama ni mtu sina platform yoyote. Kwa hivyo inanipatia uwezo wa kuwa naweza ongea na watu ambao hawako, lakini nitaongea nao indirectly ama kupitia mtandao. Kwa hivyo nitakuwa nimepata audience ambayo nisingeipata kama nisingefanya hii video. Kwa hivyo hapo ni kuwa kitu muhimu ni kuwa najiexpress kupitia hii kamera. Kitu cha pili ni kuwa, kitu kingine ni kuwa pia nitakuwa nahabarisha watu wengine habari ambazo hawana, kwa sababu vitu mingi vile najaribu kuongea hapa ni vitu vile ambavyo havikubaliki ama si watu wote kwenye jamii ya Kenya wanavikubalia ama Kiafrika. Kwa sababu kama ni kitu ambacho kinakubalika kwenye jamii itakuwa haina haja nikiongea, kwa sababu hakuna issue kuhusu hicho kitu, ni kitu ambacho watu wote wanakubaliana kiko sawa, kiko sawa. Lakini mimi najaribu kuongea kitu ambacho watu wengine wanakuta si sawa na wengine wanakuta ni sawa, ambazo watu wanaita controversial issues. So controversial issues ni nzuri kwa sababu zinakupatia habari nyingine ama habari mpya kuhusu kitu ambacho ulikuwa hukielewi, kwa hivyo inakuelewesha. Ndio maana mara mingi kitu ambacho hukielewi, kana mtu mwingine ambaye hamuko na mawazo sawa akueleweshe kuhusu kile kitu. Ndio mimi napenda kufanya video kama hizo. Kwa hivyo hapa mara nyingi utaona mimi nimeongea kuhusu magay, nimeongea kuhusu dini, nimeongea kuhusu ndoa. Kwa hivyo mtu atakuwa anakuta nikiongea kuhusu shoga, mtu anasema wewe shoga nini, ama ukiongea dini wewe kafiri nini, ama hiyo sio point. Ni kwa mimi najaribu kupatia mawazo ya mtu mwingine venye anafikiria kile kitu tofauti na wewe vile unafikiria. Kwa hivyo mimi nikizungumza kuhusu gay haimaanishi kuwa napigia debe magay, ni kuwa na kuhabarisha kuhusu uzuri wao ama kitu gani kuhusu wao, kuwa wao ni watu Ni binadamu walioko sawa kama binadamu wengine na wana haki zao. Nikiongea kuhusu wanawake, nilikuwa sitaki tu kwa upande wa wanaume, nilikuwa kwa sababu mimi ni mwanaume, kwa hivyo lazima ni support wanaume. Hata nataka kupatia upande mwingine wa wanawake nao wanaweza sema nini kuhusu nini. So ndio maana mimi tunafanya hizi video. Na labda kitu kingine nilikuwa naambia, kwa nini basi usizifanye kizungu ndio kwa na watu wengi wakawa wanaziona na kwa nini? Hiyo pia si hoja, nini target yangu. Target yangu si kuwa na audience kubwa. Target yangu ni kuwa wale watu kidogo ama wale watu ambao hawajui hawaelewi Kiingereza ama hawakusoma ama hawana uwezo mkubwa wapate kuelewa video zangu, kwa sababu there's millions and millions and millions ya videos kwa YouTube. Elimu kuhusu anything wataka kwenye YouTube ama kwa internet utapata. Kwa hivyo mtu yote anayeongea kizungu ana bahati ya kukuwa na information mingi. Mimi husema mtu anayeongea kizungu ama anayejua kusoma na hana information kuhusu something na ana internet, basi huyo anaitwa ignorant. Kwa sababu ignorance ni you have tools but you cannot use them. That's ignorance. Lakini mimi naenda kwa wale watu ambao hawana hiyo bahati, hawajui ama hawana uwezo. Kwa hivyo mimi naongea Kiswahili kwa sababu nipate wale watu ambao hawajui kusoma. Kwa hivyo hakuna mtu amewaeleza, amewaelimisha. Mimi najaribu kuambia watu kama wale. Kwa hivyo nikizungumza kuhusu kitu kama labda ni kuhusu atheism ama kutoamini, nikizungumza kuhusu watu, kuhusu magay, nikizungumza kuhusu rights of women, ni kwa wale watu ambao hawana information. Information yote wanayopata ni kwa TV, TV itazungumza kizungu, hawataelewa. Kwa hivyo mimi napatia hivyo. Kwa hivyo kama unaelewa, ukidownload ama ukaenda kumwonyesha mama yako ambaye kusoma au baba yako ambaye kusoma, ataelewa, atanielewa vizuri, na naye ataweza kueleza mwingine, aeleze mwingine. Kwa hivyo information itakuwa iko shared. Kwa hivyo nitakuwa hapo nimejisaidia mimi kupata platform na wewe nimekusaidia kupata information. Hiyo ndio point ya hizi video zangu. Otherwise hakuna faida nyingine yoyote isipokuwa hiyo. Just having fun with my camera. Kwa hivyo kama kwenye video itakuwa nimekukosea ama nimekuudhi ama nimekunini, hiyo si madhumuni yangu. Madhumuni yangu si kumtukana mtu wala kumkosea mtu. Madhumuni yangu ni kushare information na wewe. Kwa hivyo wewe ukiona na kwenye video yangu hakuna hata video moja nimemtusi mtu directly. Video zangu ni kuzungumza tu kuhusu upande mwingine wa story. Kwa hivyo labda hukufurahia upande mwingine wa story ndio maana utaudhika, lakini hiyo haiko bottom line. Bottom line kwa ni kuelimisha watu kuhusu upande mwingine wa story. Otherwise sina mengi mpaka wakati mwingine. Kama una swali, hoja, kitu unataka nikiongelee, usisahau unaweza kwenda kwa Facebook page yangu, kuna Twitter account, YouTube channel yangu ndio unaijua. Just write. Nitajaribu all my best nikureplyie ama nifanye video kuhusu kitu ambacho umeniuliza. Mpaka wakati mwingine, kuwa na wakati mwema.